Nataka tuelezee kidogo hii issue ya kwamba wanakuambia tajiri hawezi kuona ufalme wa mbingu. Hii imekaaje? Hebu mnaweza kuelezea kidogo hiki?
Hii inaitwa Slave Bible.
Self Bible. Self Bible.
Hii ni Slave Bible.
Ah.
Habari hizi kama umeshatengeneza Bible, kwanza kabisa ukitaka ujue mikakati ya hawa white race, tafuta letter from King Leopold to the missionary of Congo.
Aha. Yeah man. King Leopold,
Mfalme Leopold, mfalme jangili kuliko wote ulimwenguni. Leo hii anaitwa the Great Man.
the great man.
Wakati babu yangu ndio great man kuliko Leopold, kaua Waafrika milioni 22.
Kwa hiyo hayo majibu utapata kwenye hiyo barua.
Tafuta barua ya mfalme Leopold kwa wamishonari. Mamishonari maana yake wazee wa mission, mission maana yake mipango. Hakuna lingine.
Afrika hiyo. Mwaka gani? Mwaka gani?
Hiyo wakati Leopold alivamia Ubelgiji.
Hiyo barua ilikuwa mwaka gani?
Barua ya miaka 1800 wakati Ubelgiji anaivamia Kongo.
All right.
1800 kwa sababu Ubelgiji alianza kuingia Kongo kabla ya Berlin Conference. Maana Bismarck aliitisha mkutano wa mwaka 1880 na ngapi? 83, 84, 84,
84.
Ah.
84. Mkutano ulifanyika miezi miwili kama wale Nicaea, Berlin Conference.
Berlin Conference.
Kama ule Nicaea.
Ah, wewe basi unajua Berlin Conference da inatusumbua. Tuendelee.
Umesikia? Yaani siku zote white race
Tunaongezea ongezea kidogo.
Kwa hiyo mwana tuko nyuma ya kamera hapo anajua miaka eti anajua moja ya Berlin eh.
kazi yao ni kutupangia mipango sisi. Kazi yao wazungu ni kutupangia sisi mipango.
Mipango
Ila sisi hawataki tuwapangie. Kwa sababu gani? Wanatuogopa wenye dunia.
kwenye dunia wanapo.
Hata nyumbani kwako ukizaa mtoto anakuombea ufe ulisi nyumba yako. Ndio wazungu wanatuombea sisi tupotee, walisi kila kitu. Wanatengeneza magonjwa. Pharmaceutical company duniani ndio watu wa kwanza wabaya kuliko wote.
Hiyo unaipata hapo, unaipata.
The pharmaceutical company, viwanda vya madawa.
Sauti.
Hawa ili watengeneze dawa lazima wafanye majaribio. Hakuna majaribio duniani yanayofanyika ya dawa zaidi ya kumfanyia Mwafrika, kwa sababu ndio mwenye jene pekee ambayo inaweza katibu wote.
Salifanyia Mwafrika na Peter.
Itakuwa imepita, lakini ya Petro Kigiriki, lakini Kigiriki Peter Mpanya the rat.
Na Peter sipanya. Kidogo. Ah, hatari sana.
Pita ni panya Kigiriki.
Peter Kigiriki pale.
Hatari sana.
Hawatokubali kwa sababu wale, umeelewa? Hawatokubali kwa sababu wanaona tunawadanganya. Umesikia? Hii tunachoongea ni historical fact.
Ah.
Umeelewa?
Ah.
Hapa hakuna kila ninaloambiwa la kweli sio kweli. Myahudi au Netanyahu Israeli sio yake. Netanyahu Israeli kapewa na Mwingereza katika Balfour Declaration mwaka 1917 ya waziri mkuu mmoja kichaa wa Uingereza alitoa kuigawa Palestina kuwa mali ya nani?
Ongea tu.